Shughuli za biashara zimetatizwa katika barabara kuu ya Namanga baada ya Wakenya kuandamana kulalamikia unyanyasaji unaofanywa mpakani na maafisa wa Tanzania.
Inadaiwa kuwa mchuuzi Mkenya alikamatwa jana usiku.
Hali ilikuwa si hali kwenye barabara ya Namanga. Wakenya wanaoishi Namanga mjini walikuwa wamepandwa na mori baada ya mwenzao kukamatwa na maafisa kutoka Tanzania. Kulingana nao, mchuuzi wa umri wa miaka 33 alikamatwa jana usiku akiwa dukani mwake katika kile wanachodai imekuwa mazoea ya maafisa kutoka Tanzania.
Wanatunyanyasa kila siku, wanatupiga kila siku, wananyanyasa vijana kila siku.
Hawa Tanzania kila siku wanakuja kuchukua hapa hapa ndani ya nyumba bila kupitia serikali, hata kafanya hajafanya makosa yoyote. Wanaingia na bunduki, amepiga bunduki raia karibu amalize.
Shughuli za biashara zilitatizwa katika kituo cha uhamiaji kwa saa kadhaa. Abiria na madereva malori waliokuwa safarini hawakusazwa. Kwa sasa hali ya taharuki ingali imetanda, huku Wakenya wakitaka mwenzao aachiliwe na Watanzania bila masharti. Jane Ngoiri, NTV.